Baada ya kuelewa ile misingi mitatu, na wapa tawasuli bora kabisa. Maisha haya ni baraka na nuru. Kama hauna baraka, kama msomi wa dini, kama hauna baraka, hauna nuru, utakuwa sawasawa na msukuma mkokoteni tu. We shekhe, lakini ueleweki. Baraka na nuru. Hivyo hivyo ukiwa mfanya biashara, hivyo hivyo ukiwa mkulima, hivyo hivyo ukiwa kuna baraka uzitafute kwanza katika maisha yako. Kijana mwenzangu, shababaka fi alamil haya. Kitu cha kwanza kuhusiana na kuzingatia na kuutumia vizuri ujana wako katika ulimwengu wa maisha au maisha ya huu ulimwengu, kitu cha kwanza tafuta baraka na nuru. Kitu cha kwanza, unahangaika kuwa mbunifu wa kila aina ya biashara, lakini kumbe huku mwanzo kuna kitu umekosea. Wataalamu wa somo la sheria wanasema idha thabata al-aslu thabata al-far'u, ukiwa msingi umeimarika, twategemea na kuta nazo zitakuwa zimeimarika. Na baraka namba moja, nenda katika Sahihi Muslim. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliitoa sahaba wake ndugu yake Abdullah ibn Abbas, tafuta baraka hapo, asema ma min muslimin lahu walidani muslimani yusbihu ilayhima muhtasiban illa wayaftahu lahu Allahu babaini, yani min aljanna, wa in kana wahidan fawahidun wa in aghdaba ahadahuma lam yarda Allahu anhu hatta yarda anhu. Qila wa in dhalamahu, qala wa in dhalamahu. Katika Sahihi Muslim Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakuna Muislamu yoyote ikawa yuna bahati ya kuwa nao wazazi wake wawili Waislamu, yunaye baba yake, yunaye mama yake. Sikiliza hiyo, wazazi wako wawili. Ikawa kijana huyu kukicha, kitu cha kwanza anakwenda kwa wazazi wake, hali yakienda kutarajia kuvuna thawabu na baraka na kheri kupitia wazazi wake. Kukicha wapo jirani. Wewe ambaye wazazi wako umewaacha Tunduru, umewaacha Mbekenyela na Nyamba huko na nguruwe, we bahati mbaya. Walau basi watembelee walau kwa simu wazazi wako, maana uko mbali nao. Lakini Mtume anasema ukaamka, jambo la kwanza ukaenda kwa wazazi wako wawili kwenda kuwasaidia, moja mbili tatu, kuwasalimia, hali ukitaraji kuvuna kitu kwa Allah. Mtume anasema illa fataha lahu Allahu babaini, isipokuwa mtu huyo Mwenyezi Mungu anamfungulia milango miwili ya pepo. Kwa kuwajali na kuwakimbilia kwenda kuwasalimia wazazi wako wawili, milango miwili ya pepo inafunguka. Kitabaki kitu duniani? Ikiwa pepo inafunguka kwa hilo, basi na nuru ishafunguka na baraka ishafunguka. Vijana tunapoharibu sehemu ya kwanza, hatuwatazami, hatuwajali, hatuwathamini wazazi wetu kwa namna yoyote. Umekaa sufra daima, sufra wasia, kuna wali pale, nyama ya kawaida, kuna maini, mboga mboga pale, mamako anapiga miayo, hajui anakula nini. Kijana mwenzangu, tunakokwenda tunakwenda kugonga ukuta. Geuka, watazame wazazi wako wawili, ndio unatengeneza msingi wa safari yako. Kijana mwenzangu, Mtume Muhammad akasema, yawezekana wakati unapata nguvu zako kujitegemea, mzazi wako mmoja akatangulia, umebakiwa ni mmoja. Akasema wa in kana wahidan fawahidun, Ikiwa umemkuta mzazi wako mmoja mmoja katangulia, basi kile kitendo cha kwenda kumsalimia ima kumsaidia, basi unafunguka mlango wako mmoja peponi. Maana yake unafungukiwa mlango wa baraka hapa hapa duniani. Masahaba walipoisikiliza hii hadithi iliwafanya waulize swali ghafla. Walimuuliza Mtume, ya Rasulullah, wa in dhalamahu, hata kama kuna kipengele fulani hao wazazi wake walimuonea mtoto wao. Mtume akawaambia, wa in dhalamahu, mtoto ana haki ya kuwajali na kuwathamini wazazi hata kama kuna mahala fulani wazazi walimuonea. Huna choice. Wazee wetu hawa wametufundisha methali inasema, nazi haishindani na jiwe. Wewe ni mtoto, utabaki kuwa nani? Mtoto. Yule ni mzazi wako, atabaki kuwa nani? Mzazi. Vijana wenzangu, pointi namba 1, baada ya kuzingatia yale matatu ya awali, macho yetu, masikio yetu, akili zetu, nyoyo zetu ziwe zinamulika kwa wazazi wetu, ndipo kwenye ufunguo wa mafanikio yetu. Mafanikio yetu yamejificha kwa wazazi wetu. Umebaki na babako, umebaki na mamako. Ya subhana, inawezekana wazazi wako wote leo hawapo, wamekufa. Walau nyanyua mikono waombee dua, umewatembelea. Nyanyua mikono tu, ya Rabbi wasamehe wazazi wangu huko waliko kaburini. Ya Rabbi jaalia kaburi za wazazi wangu ziwe bustani katika bustani ya pepo. Hilo peke yake linakunyanyua daraja wewe. Alafu nenda katika mihangaiko yako, nenda katika mihangaiko yako wewe ukiwa na nuru uliyoitafuta kupitia kwa wazazi wako ikitoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Baba ni mtu muhimu sana kwenye maisha yako, mama ni mtu muhimu sana kwenye maisha yako. Na kule kwenye mirathi tunasema wa inna ala, ina maana baba ana babake kama umemkuta yupo hai, baba ana mama yake, mama ana baba yake, mama ana mama yake. Wa inna ala, bado wanaingia katika daraja ya wazazi, babu zako na bibi zako. Bahati mbaya iliyokuwepo sasa leo, wale wazazi wetu ambao Mwenyezi Mungu ndio anapitishia baraka huko, anapitishia ufunguo wa kwenda peponi huko kwa vijana, leo wazazi wetu ndio hatuwataki, tunakwenda mbali zaidi. Wengine wanawaita wazazi wao wachawi, hawawataki. Mtoto ndiyo chanzo cha kutukanika babake na mamake. Anamtangaza babake mwanga, anamtangaza mamake mwanga. Kaifa nakunu suadaa fi hadhihi alhala? Vijana, tunawezaje kutoboa katika tabia kama hii? Mtume Muhammad, tunaongea na vijana, wazee yanawahusu pia haya kwa sababu yatawasaidia kwenda kutulea sisi vijana wao. Hadithi maarufu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ightanim khamsan qabla khamsin, vuna faida ya mambo matano kabla hayajakukuta matano mbadala. Vuna umo, kuna mambo matano, nenda kavune faida, yatumie vizuri mambo matano kabla hayajakufika matano mbadala wake, yatumie haya. Jambo la kwanza anasema na nyie vijana wa gerezani, Mtume anasema shababaka kabla haramika, utumie vizuri ujana wako kabla hujakufika uzee. Mtu mmoja akaandika katika gari lake, fainali uzeeni, fainali uzeeni. Hapa kwenye ujana tumia nafasi yako. Wale 13 kafu, Mungu anasema innahum fityatun amanu birabbihim, hakika hao ni vijana wa kisawasawa wachache, lakini kwa sababu waliamini vyema kwa Mola wao, wazidnahum huda, Tuliwaofa, tuliwaongezea muongozo wa maisha yao ya dunia na akhera. Mungu aliwafungulia duniani na akhera wale, sababu walishika imani, waliyeshika mafundisho. Vijana wenzangu, Mtume anatuambia tukamate haya mafundisho. Unafanya kazi ngumu, pengine unapata pesa, wewe unawaza kwenda kuonga, ukumbuki hata kibanda. Pesa una suala kwamba hupati pesa, suala lingine, lakini Mungu anakuruzuku. Hebu fikiria kupata kibanda, Mungu akikuruzuku watoto ukaondoka, watoto wako wajue wapi wanakwenda kukaa, baba yao kawaachia kitu. Waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa khafu alaihim. Watu wala hawafikirii vizazi vyao. Yeye anaongeza cheni ya mademu tu, kule kaonga laki, kule kaonga 200,000, anaona raha kusifiwa na mademu. Bwana yule akikupenda, una enjoy wallahi, anajua kutunza mwanamke. Ufala huo. Wewe una watoto zako, una wapwa zako, una wajukuu zako, una mkeo, na pengine wazazi wako bado wapo hai. Unamtutikia mtu mapesa kwa kukwambia I love you tu. Nilisema mahala pamoja, siku hizi usikubali kudanganywa. Ukipigwa na busu la kwenye daladala akakwambia I love you, wala usichelewe na we mjibu I love you tu, lakini mdomoni tu. Zote za kitapeli hizi. I love you, naam, I love you tu, lakini mdomoni tu. Yaani unamkatisha tamaa, sipange mpango wa kukuchomoa hela. Yaani mimi nakupenda hapa tu. Leo vijana wanapata pesa. Tuwaulize vijana wenzetu, mara ya mwisho nyumbani kwako kununua maini lini? Ulikula ziarani, maulidini. Mara ya mwisho kununua kuku akachinjwa ndani mwako aliwe ilikuwa lini? Mara ya mwisho kuleta matunda kwa ajili ya watoto zako wajenge afya lini? Yaani wewe kila matunda kwa ushauri wa daktari, wewe pesa zako zinakwisha kwa mademo tu. Ujana wako, ujana wako. Jambo la kwanza Mtume anasema shababaka kabla haramika, utumie ujana wako kabla uzee hujabisha hodi. Leo naona hapo ukisimama tumeswali magharibi, unaona ulivyosimama vizuri Sasa wewe toka kidogo, angalia watu wote, watafute wazee walivyosimama. Utamuona mzee unauliza, wewe una rukuu au ndo kiamu hiyo? Utafikiri anataka kuweka mpira apige penati, lakini ndo kashasimama kamaliza hapo mwisho, yupo namna hii. Kijana mwenzangu, tambua na wewe itafika wakati utakuwa hivyo. Allah akikutunukia umri utafika wakati huo. Ujana utumie vizuri. Una nafasi ya kusoma, soma. Una nafasi ya kusikiliza darsa kama hizi, mihadhara, nenda kasikilize. Acha kuendekeza pesa, tenga muda kwa ajili ya dini yako. Una muda kwa ajili ya mambo yako ya kimaisha, lakini unakuwa na muda wako wa kusikiliza dini inanielekeza nini. Tulisema mahala fulani, kwa sababu ya kuwa mbali na dini, mtu mmoja alialikwa kuwa mgeni rasmi katika mashindano ya Qur'ani, lakini mwisho alifika akasema tuna kila sababu ya kuongeza kasi ya kuwapambania vijana wetu. Leo wamehifadhi juzu 5, 10, 15 mpaka 30. Mwakani tukija wafikishe walau 35. Kiongozi mkubwa wa serikali. Sasa katika Qur'ani kuna juzu 35. Ni kwa sababu yuko mbali na mambo ya dini yake. Aliitafuta ile, mnasemaga vipi? Aliitafuta, kila akiitafuta ile tumswalie Mtume, kalitafuta aliji, akapiga Mtume oye. Mbali na dini. Huu ndio muda wetu sisi vijana wa kuisikiliza, wa kuisoma nini dini yetu. Uislamu haukukatazi wewe usifanye biashara. Uislamu haukukatazi kushughulika na mambo yako ya kidunia, Lakini Uislamu haukuruhusu kuwa mbali na dini yako. Uislamu hautoi kibali hicho. Kuwa karibu na dini, fanya biashara, fanya hilo, fanya hilo, fanya hilo la dunia yako, lakini amade kibindoni, kuwa na dini yako. Kijana mwenzangu, chomekea, lakini ukisikia hayya ala sala, kengeuka, kimbilia kwenda kumwelekea Allah. Ukitoka hapo, nenda kaendelee na mambo yako, ujana wako. Leo watu kwa sababu hawataki kusoma. Leo nimesikia fatwa leo hii mbichi, naieleza kama ilivyo, simtaji nani kasema, naitaja fatwa ili vijana na kuhamasisheni muwe makini na kusoma dini yenu. Kama hivi anatoa mawaidha, imefika muda kama ambavyo dakika chache kutoka sasa tutawapa nafasi ya kuuliza maswali. Shekhe kaulizwa maswali, hakika maktaa nayo, audio nayo kwenye simu yangu. Ikitokea mke yupo katika madhhabu na mifumo ya salaf, mume sio salaf, wafanyeje? Akasema shekhe, mke amwambie mumewe aje kwenye salafu, na akigoma ndoa hapo hakuna. Sheria ya dini gani inasema hivyo? Fikihi gani imefundisha hivyo? Hizo mubtilatu nikahi ni zipi? Na kwa sababu hatutaki kusoma vijana, hizo zinatembea, zitaingia katika simu zetu, ndoa zitakufa. Watu leo wanachanganya kati ya misimamo na dini, wanadhani ni kitu kimoja. Jamani, misimamo kitu kingine na dini ni kitu kingine. Kama unavyoona michezo, michezo ni kitu kingine na misimamo ni kitu. Yani ukiwa na misimamo ndio lina mkitufunga mimi nakutoa mke wangu. Ile misimamo sio michezo. Michezo sio hivyo. Huwezi kumweka bondi mkeo. Jambo la kwanza Mtume anatuambia vijana, shababaka qabla haramika, utumieni vyema ujana wenu kabla uzee hauja kufika. La pili Mtume akasema wasihataka qabla saqamika. Jambo la pili, tumia vizuri afya yako kabla hujaingia katika maradhi. Leo mzima, kesho inawezekana unaumwa. Ukiwa na 100,000 mkononi itumie vizuri. Ukisema kesho nitapata nyingine, unaamka asubuhi mgonjwa, na ile laki ushatumia yote jana. Unataka kumwambia shemeji yako nisaidie 10,000, akikwambia sina utatukana, wanajidai na hela zao. Kumbe wewe jana ulipata ukuitumia vizuri. Sasa basi, na afya yako ukiwa mzima, tumia vizuri afya yako kabla hujafikwa na maradhi. La tatu, Mtume akasema waghinaka qabla fakrika, na uwezo wako wa kipato ukiwa nao utumie vizuri kabla hujaharibikiwa, kabla haujashuka kiuchumi, kwa sababu hayo yote ni ahadi ya Mwenyezi Mungu. Wala nabluwannakum bishai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wathamarati wabashiri sabirin. Allah lazima atatutikisa katika maisha. Ukiwa na pesa tumia vizuri. La nne, Mtume akasema wa faraghaka kabla shughulika, muda, ukiwa na muda wa kufanya majambo, ule muda utumie vizuri kabla haujawabize. Wa faraghaka kabla shughulika, kuwa kwako na muda wa kufanya mambo tumia vizuri. Kijana, ukiwa na muda leo wa kusoma, tafuta mtu usome walau kwa dakika 50, 30. Kesho mambo yatakuzonga, hautakuwa na muda wa kusoma. Leo na muda wa kwenda kumtambua hali ndugu yako, utumie muda huo, kesho utatingwa. La tano, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafunga akasema, wa hayataka qabla mautika, uhai wako, pumzi zako zitumie vizuri kabla kifo akija kuja kubisha hodi.
Wezi wanaiba balbu. Balbu ile imezidi utainunua 15,000, lakini jeneza gharama yake linafika mpaka laki na. Hakuna msikiti hata mmoja ulisikia jeneza limeibiwa. Wataiba ndara, wataiba kila jeneza waibi. Yani lile neno lenyewe kifo linatisha, basi mpaka kinachohusiana na kifo kinatisha. Kuna watu ile sanda ile wanaogopa hata kuigusa. Babake yule yule anayempenda akifa anaona sio baba tena. Akija kumfuata shehe, twende shehe, baba amekufa, anaishia mlangoni, anafungua, anachungulia yule pale, yeye anaishia nje. Yani anaamini si mtu tena. Na uhodari wetu wa kuomba lifti. Ulimuona nani anaomba lifti kwenye gari ile? Bwana mimi nimechoka, niwekeni humu, tutaenda kukutana huko huko. Hata kama kafa mkeo, sema jamani, na mimi niwekeni, nitaenda kushuka kule. Ukubali kuingia mule. Sasa maana yake uhai ni kitu mali sana, kitumie vizuri. Vijana wenzangu, haitatokea siku ukaiona dunia mbaya, haitatokea. We utakata tamaa kwa sababu madeni yamekuzidi. Mwenye nyumba anakudai, kazini unadaiwa, jirani anakudai, dukani kwa Mpemba, dukani kwa Mchaga na kule kwa Mkinga, kote unadaiwa, ndio utatamani kufa. Lakini maneno ya Mtume Muhammad, haitatokea dunia kuonekana chakavu. Ad-dunia, Mtume anasema katika Sahih Bukhari imekuja, ad-dunya hulwatun khadira. Hii dunia mnavyoiona ni tamu kweli kweli, tena ni mpya, itaende, yani kila kizazi kinachokuja. Ukiwauliza hawa wazee wakati wapo wadogo wadogo walikuwa wanaiona dunia mpya, na leo wamezeeka wanatamani warudi nyuma kwenye ujana. Naam,
ليت الشباب يعود يوما.
anakumbuka ile ile laita shababa yaudu yauman. Huko nyuma redio zilikuwa kina 277, zikaja Panasonic zile, ili upate lazima upite pale kwa mkurugenzi wa RTC katika wilaya yako. Zile kama kina kibonyezeo chekundu pale. Sasa hivi vijana wanasema kuna double decker, kuna minini, mispika inajazana ndani kama dansi, chumba cha mtu hicho. Alafu zile unakutana na watu wa shamba hawajui kuzitumia. Mabwana, ngoja kidogo, jumla itiradhia. Zile mispika ile kwenye nyumba yako binafsi, sio ulikopanga vyumba vya tandika, vyumba vinane, usinunue zile ushamba. Manake kila mtu akinunua ile akifungulia ndani mnatosha. Ile kwako. Tukio limetokea kwenye nyumba ambayo alipanga mwanafunzi wangu mimi. Sikiliza tukio hili, kisa kidogo, weka sawa memory. Kijana mmoja amepanga kwenye nyumba yenye vyumba vingi, nyumba zetu za Uswahilini. Yeye kapata chumba na varanda, mnaita sitting room, sio? Kaenda kamchukua mama yake anaumwa na matatizo ya pressure sijui na nini, kamweka sitting room. Chumba cha pili ndio kuna kijana huyo kaweka ile madude, kaweka mziki ki. Yule bwana bi mkubwa huko anazidi kuugulia. Akaenda akamgongea, bwana, hali huku ya mgonjwa si mzuri, naomba ushushe. Na kila mtu na chumba chake. Kambembeleza yule bwana na mama yake, ibidi atoke akatafute mahala pengine. Akasema utanitambua. Mtu mwenyewe fundi mapikipiki unamfanyia mambo hayo. Mungu kajalia siku anaumwa babake, kamleta pale. Yule bwana kaja na Yamaha iliyotoboka kisozi, kaja kutengenezea sitting room. Unajua ile ukipiga ile hakika. Sasa madude ile ya kununua kwenye nyumba yako binafsi unaenda kununua kwenye nyumba ya kupanga vyumba 9. Malesh, vijana wenzangu, tumieni vizuri ujana. Tufunge maneno yetu, muhadhara wetu wa leo kwa aya ya 77 Surati Al-Qasas itufungie muhadhara. Allah anasema, wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Kijana, cheza kote kote, tumia alichokupa Mwenyezi Mungu, akili, ujana, Pesa, nguvu, chochote ambacho Allah kakutunukia basi kitumie hicho kutafuta pepo. Ukiwa na akili tafuta pepo kwa kutumia akili. Ukiwa na pesa tafuta pepo kwa kutumia pesa. Ukiwa na nguvu tafuta pepo kwa kutumia nguvu. Lakini wala tansa nasibaka minad dunia, pia usisahau position yako, nafasi yako, fungu lako hapa duniani. Jitengeneze duniani pia, fanya yako duniani, kwa kuwa upo duniani kijana. Ujana sio kuiga kila kinachofanywa. Umemuona mzungu kavaa suruali kateremsha nusu mlingoti, na wewe unatembea nusu mlingoti chupi nje. Huo sio ujana, huo ni ujinga. Wazee wanajua nguo ya ndani ilikuwa ikifuliwa inaanikwa chini ya godoro. Leo vijana daladala zote tunanusa chupi mpaka unafika kwenu Mbagala. Vijana musiige vitu vya kijinga, igeni vitu ambavyo vina maslahi. Ujana ni usmati, ujana kutafuta pesa, ujana kujali familia yako, ujana kumjua Mungu wako. Wala tansa nasibaka minad dunia ghairu maasufin ala zamanin yanqadhi bilhammi walhazan. Asiyeujutia muda anaopoteza atakufa kifo kibaya. Tumia vizuri ujana wako, utakuja kulia baadaye, utasema walinambia, shehe alisema, nilisikiliza mawaidha. Tumia vizuri ujana wako uje kukufaa. Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.